Hapa tuko kaskazini magharibi mwa jiji la London katika kitongoji cha Wembley. Leo hii serikali ya Tanzania na ubalozi wa Tanzania pamoja na Umoja wa Tanzania wameandaa Diaspora 2 Mtu Kwao. Kongamano hili la viongozi wa serikali, ubalozi, makampuni binafsi na Watanzania waishio Uingereza wanakutana kuzungumzia ushirikiano zaidi baina ya diaspora na serikali, kiuchumi, biashara na maendeleo, mambo na hatua zilizofikiwa na Umoja wa Tanzania Uingereza mpaka sasa na suala zima la uraia pacha.
Now, Mheshimiwa Waziri, all protocol observed, sitaki kupoteza muda. It is my greatest pleasure, your honor to invite you together your delegation to this conference this year. We know you have valued us so much because you would rather be in your constituency now, considering that this is an election year. And we have to thank you very much for that. And also to the I also wish to welcome you all, all the diaspora attending this meeting. Maana shughuli ni watu na watu ni ninyi. Honorable Minister, the theme of our conference today is Mtu Kwao. Brought here commercial institutions, banking and financing, mortgage financing, and other loan products, recruitment companies with jobs on offer, and advice on how to secure jobs, and companies that build houses for the diaspora, among others. Honorable Minister, the conference has been possible because of the support of all of the private sector. This shows partnership that exists now between the government and the private sector. I've already mentioned all the supporters, but there's one supporter that I've yet to mention, and this is First Magazine. The Task Force Committee, under the leadership of Nora Sumari, spent many hours of meetings and discussions. I thank Abu Faraji for the time you put in to organize the conference, and I must thank each one of you profusely. I have to mention specifically Issa Michuzi of the Daily News and Michuzi Blog, Haki Ngowi of Haki Ngowi Blog, and Charles Hillary. Thank you very much, Charles Hillary. Today is our MC. Sipora Show, Sipora Njau of Sipora Show, Ben Television, and Ayub Mzee. All of these people have had a lot of interest in the Diaspora Conference. We thank you very much. Barakabaraka and your team, we see what you're doing. We appreciate. The last but not the least, I'd like to thank the Dream Team, my colleagues at Tanzania House. Thank you very much for all your work. And I'm very, very proud of the team that I have in London.
Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Balozi Maja kwa kazi nzuri uliyoifanya na kunikaribisha, lakini nichukue nafasi hii kuipongeza the task force kwa kazi kubwa na mzuri mlioifanya. Nichukue nafasi hii kuwatambua viongozi wote kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wamekuja kujumuika nami na nyinyi katika kuzungumza masuala mazito na nyeti yanayohusu diaspora. Napenda niwapongeze Watanzania wote mnaoishi ughaibuni, in the diaspora, kwa kufika kuja kuchangia mawazo na kutusikiliza tunachokisema. Napenda nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana the Glorious Group Ambao wameimba wimbo wa taifa ambao kwa mara ya kwanza leo umekuwa mtamu. Tanzania hatuwezi tu sasa kwenda na the 19th century ideas za kumtunuku na kumwamini tu Mtanzania anayekaa ndani ya nchi na kumwona msaliti Mtanzania anayekaa nje ya nchi. Hatuwezi kwenda hivyo. Watanzania wanaoishi nje ya nchi lazima tuwasikilize, wana changamoto zipi na wana matatizo gani, lazima tusikilize. Na nimekuja kuwaeleza serikali ya awamu ya 4 ina masikio makubwa. Dual nationality. Challenge kubwa tulionayo, moja ya challenges tulionayo ni swala la dual nationality. Na namshukuru Dr. Chipeta atatoa paper nzuri sana on dual nationality. Ni kwamba something is wrong. Tumesikia vilio kutoka Houston hadi Canada, kutoka New York all the way to London, kwamba one of the issues zinazowatrouble Watanzania wetu walioko kwenye diaspora ni swala zima la dual nationality. Hatujaweka mahesabu yetu vizuri pale, and we are guilty. Something has to change. Kazi tulionayo ndugu zangu ni kumobilize wananchi walielewe, ili tunapopeleka sisi kwenye cabinet hatuna matatizo, ili tunapopeleka kwenye bunge linapata support ya nchi, ili tufanye marekebisho ya lazima kwenye dual nationality. There is no way we can go the way we are going bila kufanya marekebisho. The changes in dual nationality aspect must come. They must come. Hatuwezi kuendelea na lazima. Swala la dual nationality, na Deputy Immigration Officer atakapozungumza hili uliweke na lieleweke. Swali linakuja hivi: je, inapotokea Mtanzania anayeishi nje akaupata uraia wa hiyo nchi, aondolewe uraia wake, yani uraia wake wa Tanzania ufutwe? Sasa hebu tuende nyumbani na naibu immigration officer atawaeleza. Kama unamnyang'anya Mtanzania anayeishi nje, yule aliyepata uraia wa aina yoyote, unamnyang'anya uraia wake, unasema kuanzia leo wewe sio Mtanzania. Kwa nini sisi tunatoa uraia kwa raia wa nje wanapoomba uraia wetu Tanzania? Hizo ndizo conflicting politics za visheria vyetu vingine ambavyo lazima tuviweke sawa. Haiwezekani Mpakistani aliyekaa miaka 10 au 20 aje nyumbani aombe, na inatangazwa kwenye magazeti kama kuna mtu mwenye kipingamizi hayupo, tunampa uraia. Ole